Kuongeza dhamana ya bidhaa mahali zinapotoka. Ushirikiano huo utamaanisha mapato bora kwa wakulima, ajira zaidi kwa vijana wetu, mapato makubwa kwa uchumi zetu na faida ya haki kwa wawekezaji wetu wote. Fikirieni, nchi ya kule Uswizi wametengeneza brand ya kahawa. Nchi ya Italy wametengeneza brand ya kahawa. Nchi ya kule mahali Coffee Pele ile ya Brazil wametengeneza brand ya kahawa. Mimi ninasema ya kwamba hapa Kenya lazima tuwe na brand yetu ya taifa letu la Kenya ya kahawa, kwa sababu kahawa yetu ni bora zaidi kuliko kahawa zingine duniani kote. Na sababu hiyo tuko na teknolojia, tuko na vijana, tuko na uwezo, tuko na dhamira ya kujenga brand ya kahawa ya taifa letu la Kenya. And that is how we are going to move our nation from a third world country or from where we are today to a first world country. Mimi nimesema ya kwamba hiyo ni kazi lazima tuifanye kwa pamoja. Haya ndiyo maono bora tunayopaswa kuwa nayo. Hivyo ndivyo tutakavyowaletea wakulima ustawi, kuunda ajira kwa vijana wetu na kukuza uchumi wa taifa letu. Kutoka Kirinyaga leo tunatangaza kwamba mkulima atakuwa katikati ya manufaa ya dhamana ya kahawa. Kupitia vyama vya ushirika, mkulima atasikika, atapata sehemu kubwa zaidi ya dhamana ya kahawa na mkulima atainuka. Kenya imekuwa ikizalisha baadhi ya kahawa bora zaidi duniani kwa zaidi ya miaka 100. Wakati umewadia wa kuipa chapa ama branding, kuimiliki na kupata faida kamili kutokana na kilimo yetu ya kahawa. Jina kubwa lijalo katika kahawa ya dunia litakuwa jina la Kenya. We are saying the next big thing in the coffee sector is going to be the Kenyan brand of coffee anywhere in the world. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Kirinyaga na wakulima wenzetu. Mnasema tuendelee na maneno hiyo ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Si mimi, Waswahili wanasema si kila mtu analipwa na ile kazi amefanya. Si mimi nilisema nitabadilisha kilimo. Kilimo imebadilika ama haijabadilika bwana? Si kahawa ilikuwa bei chini, si kahawa leo ni bei sawa sawa. Na nimewahakikishia tukienda hapa mbele, unajua wakati niliambia watu wengine kahawa tutauza shilingi 120, 150, walisema ni uongo. Leo kahawa inauzwa 120, 150 ama haiuzwi? Si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, wakati niliwaambia ya kwamba nitapunguza gharama ya mbolea kutoka hiyo 6,000, 7,000 mpaka 2,500, wakasema ni uongo. Bei ya mbolea leo ni 2500 ama si 2500? Niliwaambia nitafukuza wakora hawa wote ambao wametusumbua kwa sekta ya kahawa. Wamehama hawajahama? Wakulima hapa, kuna wakulima wa Western. Nilienda huko Western nikawaambia pia wakulima wa kilimo ya sukari ama miwa, niliwaambia nitafukuza wale matapeli na wakora ambao walikuwa wameteka nyara mambo ya kilimo ya miwa. Wale wote niliwafukuza. Leo wakulima wa miwa ambao walikuwa wanangojea miezi 6, mwaka mmoja walipwe, leo wanalipwa every 7 days kwa sababu tumeweka msimamizi ya sawa sawa. And we are going to make sure that farming ama kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya mkulima. Na hivyo ndivyo tutasukuma mambo haya kwa pamoja. Mwisho, mimi nataka niwashukuru watu wa Kirinyaga kwa kutupokea hapa Kirinyaga siku ya leo. Asanteni sana kwa ushirika wenu. Nyinyi wafanyabiashara, mimi nitashughulika na nyinyi.
Nyinyi, kwa sababu nyinyi tumewapatia mafunzo. Sasa ile imebaki ni nyinyi.